أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo tena kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tumekutana tena katika muda huu ili kuendelea kukumbushana na kuelimishana yale ambayo atakayotupelekea tuweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika namna ambayo Allah anaipenda na kuiridhia. Darsa yetu ni fiqhi, tumo katika mlango wa ndoa na tulikuwa tunazungumzia masharti katika ndoa. Tulisema masharti katika ndoa ni zile sharti ambazo wanazojiwekea wanandoa wawili kabla ya ndoa au muda ule wa kufungishwa ndoa, masharti ambayo kwa wao yanakuwa yana maslahi. Na tukaona kwenye hayo masharti kuna yale ambayo ni wajibu kutekelezwa, yani yakiwekwa hayo ni lazima wanandoa hao watekeleze masharti hayo waliowekeana. Na tukaona ni yale masharti ambayo hasa hasa yanayopelekea ile ama lile lengo la ndoa. Mfano, waliowekeana masharti kwamba bwana, mimi niko tayari unioe, lakini kwa sharti tu naomba ukinioa uishi vizuri na mimi. Mimi niko tayari nikuoe, lakini kwa sharti nikikuoa uishi vizuri na mimi. Pamoja ya kwamba haya ni katika haki za wanandoa, lakini ikitokea ndio masharti wamewekeana ya mtindo huo, basi watawajibika wao kuyafuata masharti hayo. Lakini pia tukaona kuna masharti ambayo ni mabaya, ashurutul fasida, masharti mabaya. Na masharti hayo tukasema mtu akiyaweka yamegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni yale masharti mabaya na hayafai kabisa, hata ndoa yenyewe akifunga ndoa itakuwa imebatilika, yani kutakuwa ndoa haikufungika, ndoa yenyewe itakuwa ni batili. Na kuna yale masharti mabaya ambayo ndoa lakini inakuwa ni sahihi, ingawa masharti yaliyowekwa ni mabaya. Kipindi kilichopita tuliangalia sehemu ya kwanza ambayo ni masharti mabaya na ndoa inaharibika, yani inabatilika, yani ndoa yenyewe haifungiki kabisa. Nayo tukaviona vitu vitatu au mambo matatu. Moja, tukasema nikahu shighar, ndoa ya shighar ambayo tulisema ni ndoa ambayo wale mawalii huwa anaweka sharti kwamba ukitaka nikuozeshe dada yangu au mtoto wangu, kwa sharti na wewe uniozeshe wa kwako dada yako bila mahari. Yani kama vile wanabadilishana kwamba wewe nipe wa kwako, mimi nikupe wa kwangu. Wakiwa wakikubaliana, mwanamke anakuwa hana hiari, anapelekwa hivyo. Baada ya hapo wanaozeshana, lakini kwa sharti hilo kwamba tubadilishane, nikupe dada yangu unipe dada yako. Tukasema sharti hili ni batili, na ndoa ikifungwa katika mtindo huo ndoa hiyo itakuwa ni batili, haikusihi.
Na watu hawa kama watataka ndoa hizo ziwe, basi watabidi wafunge tena ndoa upya bila ya masharti haya ya kubadilishana, yani ndoa upya, mahari kila mmoja mwanamke apewe nafasi, apewe hiari ya kuchagua mahari hata kiasi gani, na apewe nafasi pia ya kukubali au kukataa kuolewa na huyo mtu. Ya pili tukaiona ilikuwa ni nikahul muhallil. Tulisema ndoa ya kuhalalisha. Hapa tulizungumzia mwanamke ambaye aliachwa talaka tatu. Baada ya hapo yule mume wake aliyemwacha talaka tatu anataka amuoe tena. Tukasema kwamba mwanamke huyu hawezi kumuoa ila baada ya kuolewa na yule na mwanaume mwingine. Huyo mwanaume mwingine sasa atakayemuoa ndo tukaona kwamba asije akamuoa kimchongo mchongo, asije akamuoa kwa maana wamewekeana vitu fulani hivi vya mitego mitego, kwamba lengo lao wao sio kuoana kuishi, bali lengo lao wao wanaoana ili yule mumewe wa kwanza aliyemwacha talaka tatu apate ruhusa ya kuja kumuoa tena. Tukatoa mifano, tukasema pengine mtu anamtafuta rafiki yake, bwana, yule shemeji yako fulani si unamjua? Ndio namjua. Nilishamwacha talaka tatu yule bwana, lakini naona maisha haya bwana bila yeye kidogo inakuwa shida. Kwa hiyo bwana, hebu wewe kama unamuoa, muoe kwa ndoa, mimi kama mahari nitakutolea, lakini ukishamuoa basi uachane naye baada ya ndoa tu, kama siku mbili tatu uachane naye, ili akimaliza yeye nipate kurudiana naye. Hapa tunasema hii inaitwa nikahu almuhallil. Ndoa hii imeharamishwa, ni haramu kisheria, na mtu akifanya hivyo atapata dhambi, na ndoa yenyewe pia itakuwa ni batili. Kwa maana huyo mwanamke atakayeingia kwenye ndoa kama hiyo au mwanaume atakayefanya hivyo, bado atakuwa hana nafasi ya yeye kumrudia au kumuoa au kuolewa na mwanaume aliyemwacha hizo talaka tatu. Hapa lilikuja swali, lakini naomba swali hili tutalijibu, kwa maana hiyo ndoa hiyo talaka zinakuwaje? Tutalijibu swali hili baada ya kumalizia kipengele chetu hichi cha nini, cha masharti katika ndoa, kipengele cha tatu. Na ya tatu tulisema ni ile ndoa ya muta, ndoa ya muda maalum, kwamba mtu anaenda kuoa lakini ndoa yake inakuwa ya muda maalum, ndio sharti lake kwamba bwana, mimi nimekuja niozeshe binti yako kwa sababu nimekuja kwenye semina hapa kwa muda wa siku tatu hapa Iringa, kwa hiyo niozeshe binti yako kwa muda wa siku tatu. Basi mtu anafungishwa ndoa, anapangiwa mahari, anafungishwa ndoa, lakini ndoa yenyewe ni ya siku tatu. Maana yake zikimalizika siku tatu, huyu bwana akitaka kuendelea kubaki Iringa na kubaki na mwanamke yule, maana yake inabidi afungishwe tena ndoa nyingine na mahari nyingine. Kwa hiyo hii ndoa inaitwa ndoa ya muta, kama ndoa ya starehe. Kwa hiyo hii tukasema nayo vile vile ndoa ikifungishwa au ikifungwa ikiwa ina masharti ya aina hii ya muda maalumu, basi ndoa hiyo ni batili. Hilo sharti ni baya na ndoa yenyewe pia inakuwa ni batili, yani wala haizingatiwi katika Uislamu. Lakini mara nyingine pengine mtu anakuja kama yule anataka muda maalum kama siku tatu, mwezi nini, lakini tukaona pia tuliona kwamba hii mwanzoni kulikuwa na ilikuwepo, iliruhusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya dharura maalum, lakini baada ya muda mfupi ikaharamishwa, na baada ya kuharamishwa haijahalalishwa tena. Mpaka sasa hivi tunapoongea haijahalalishwa tena, isipokuwa tu kuna baadhi ya mashia wao wanasema ndoa hii ipo wala haijavunjwa, ipo mpaka leo. Kwa hiyo leo mtu yeye binti yake anaweza kumuozesha kwa muda wa siku tatu, baada ya siku tatu akaolewa na mtu mwingine. Sasa tumalizie shurutun fasida la tubtilu aqda nikah, masharti mabaya lakini hayaharibu ndoa. Masharti mabaya hayaharibu ndoa. Yani hapa tunazungumzia masharti mabaya. Masharti haya yakiwekwa, sheria imeyakataa, ni mabaya. Lakini ikitokea hawa watu wamefunga ndoa, wameoana kwa masharti haya ndio waliojiwekea, ile ndoa itakuwa ni sahihi. Kwa pamoja, ile ndoa itakuwa sahihi, ila yale masharti ni mabaya. Kwa hiyo maana yake Hawatowajibika kuyatekeleza, kwa kuwa masharti ni mabaya. Hata kama ni ndoa sahihi, hawatowajibika kuyatekeleza. Mfano, mtu au mwanamke anataka kuolewa, lakini mwanamke huyu akaweka sharti kwamba mimi niko tayari kuolewa, lakini sharti langu moja tu, talaqu dharratiha, mke mwenzake aachwe. Yani huyu bwana anayekwenda kuoa ana mke mwingine, yule anayemuoa ni mke kama wa pili au watatu au wanne, sawa. Sasa yule mwanamke anamwambia, bwana, mimi niko tayari kuolewa na wewe, lakini yule mke mwenzangu au atakayekuwa mke mwenzangu sharti ufanye nini? Umuache. Likawekwa sharti hili. Sharti hili lilipowekwa, hawa watu wakafunga ndoa. Hii ndoa ikifungwa tunasema ni sahihi. Hii ndoa ikifungwa tunasema ni ndoa ni sahihi. Lakini sharti hili lililowekwa tunasema ni baya, tena muharram, limeharamishwa kabisa. Sio tu baya tu, bali ni haramu kuweka sharti la aina hiyo. Kwa nini liwe haramu sharti la aina hiyo wakati yeye anaona kwake? Tumesema siku ile kwamba baadhi ya masharti yanakuwa na maslahi kwa nani? Kwa mwanamke. Na maumbile ya mwanamke yalivyo ndio huwa yanapenda hivyo kwamba yeye akiolewa awe peke yake. Mbona lina maslahi kwake? Kwa nini asijiwekee sharti yeye mwenyewe kwamba mimi ukinioa tu uniache? Amwekee sharti mwenzake kwamba ukimuoa ndio ufanye nini? Ukinioa mimi umuache yeye. Ndio maana sharti tunasema ni sharti baya na ni sharti ni haramu. Kwa nini? Kwa sababu ameweka sharti ibtalu haqihi wa haqqi imraatihi bifiraqiha. Ameweka sharti, sharti lake ni kwamba kuhakikisha anabatilisha haki yake, kwa maana haki ya yule mwanaume, kwa sababu mwanaume kuoa mke zaidi ya mmoja ni nini? Ni haki yake. Kuoa mwanamke zaidi ya mmoja ni haki yake, sheria imemruhusu. Lakini pia vile vile haki ya mwanamke mwenzake ya kutengwa, ya kuachwa, kwa sababu mwanamke mwenzake naye pia ana haki ya kubaki kwenye nini? Kwenye ndoa. Sasa yeye anaweka sharti kwamba wewe mwanaume ukitaka unioe mimi, kwanza inabidi wewe mwanamke umwache. Maana yake ameivunja haki ya mumewe ya kubaki na mke mwingine, ya kuwa na wanawake zaidi ya mke zaidi ya mmoja, na pia vile vile mwenzake. Lakini wakati huo huo anapomuacha, kasrun qalbaha au kasara qalbaha, anauvunja moyo wake, kwa maana moyo wa huyo mwanamke ulioachwa anavunjika moyo kuona kwamba yani mume wangu kumbe alikuwa hanipendi, sijui alikuwa anafanyeje, mambo mengi yanakuja kichwani. Yani kuoa yule tu tena, nimesikia kabisa sharti mwanamke kamwekea sharti kwamba akinioa mimi yule yeye mimi aniache, na kweli kaniacha. Lakini wakati huo huo shamatatan ahdaa, kuna kuwapa vicheko wale maadui zake, yani wale ambao pengine walikuwa wanaona ehe, mwenyewe alikuwa anajiona kafanya nini, katulia, alikuwa anajiona wa kwake peke yake, sasa kiko wapi leo? Mbona kaachwa? Mwenzake kaja kwenye nyumba, yeye kaachwa. Kwa hiyo anawapa vicheko maadui yake, anawapa furaha maadui zake, jambo ambalo adhrarun la yajuzu alwafau, haya yanakuwa ni madhara na wala hayafai kabisa kuyatekeleza. Haya ni madhara na hayafai kuyatekeleza. Kwa hiyo ikitokea mwanamke sharti aliloliweka anasema kwamba ukinioa mimi yule mke wako wa kwanza au yule wa pili au yule wa tatu umuache. Mwanaume akaamua aoe kwa sababu pengine anamtaka yule mwanamke, akaoa. Baada ya kuoa, je, mwanaume huyu atawajibika kulitekeleza sharti hili? Tunasema sharti hilo hawajibiki kulitekeleza. Na huyo mwanamke aliyeweka sharti la aina hiyo tunasema ni haramu, wala asiweke masharti ya aina hiyo. Lakini kama ikitokea mwanamke ameweka sharti la aina hii, alla yatazawaja alaiha, asimuolee mke mwingine. Yani kabla yeye hajaolewa, haijalishi kwamba yeye ni mke wa pili, wa tatu, wa nne au ndio wa kwanza, lakini anamwambia mume wake, mimi ukinioa usiniolee mke mwingine. Manake yeye anaingia kwenye ndoa, yule mume hana huyo mke mwingine. Kwa mfano kama alikuwa hana mke, manake yeye atakuwa wa kwanza, anamwambia usije ukaniolea mke wangapi? Wa pili. Kama yeye alikuwa wa pili, anamwambia bwana usije ukaoa tena, maana ukawa na mke wa tatu. Kama yeye ni wa tatu, anamwambia bwana usije ukaoa tena ukawa na mke Wanne. Kabla hajaolewa akaweka sharti kwamba mimi niko tayari unioe, lakini baada ya kunioa mimi usiniolee mke mwingine, kwa maana usije ukaoa mke mwingine. Sharti hili tunasema fashartu sahihi, sharti hili ni sahihi, sharti hili ni sahihi na ndoa inakuwa sahihi. Mwanaume anakuwa na hiari, akilitekeleza hili sharti maana yake ndoa yao itaendelea. Mwanaume akivunja sharti hili akaamua kuoa, wakati mwanzoni walikubaliana, kabla hajaoa alikubaliana kwamba usiniolee, baada ya kuoa akaamua kuoa mke mwingine, huyu mwanamke naye pia tunasema anakuwa na hiari. Huyu mke wa kwanza ambaye aliweka sharti hili anakuwa na hiari. Hiari yake ima abaki kwenye ile ndoa hali ya kuwa sharti lake aliloliweka limevunjwa, au anaweza akaamua kuivunja ile ndoa. Anaweza akabaki kwenye ile ndoa au anaweza akaivunja ile ndoa. Maana yake akaenda kwa kadhi akapeleka malalamiko yake, kadhi akaivunja ile ndoa. Sababu iliyopelekea kuvunjwa ndoa ile ni nini? Ni kwa sababu mwanaume amevunja au amekiuka masharti au sharti alilowekeana na mke wake. Lakini kumbuka, masharti haya huwa yanaweka kabla ya nini? Ya ndoa. Sio yuko ndani tayari wameshaoana, alafu naomba bwana sawa mimi umenioa, lakini bwana naomba bwana usiniolee mke mwingine. Hapo bwana akioa mke mwingine, mwanamke hana hii hiari ya kisheria ya kusema kwamba abaki kwenye ndoa au aivunje ndoa. Hiari hiyo anakuwa hana. Maana yake anatakiwa tu abaki kwenye ndoa. Hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi imezungumzia vitu vingi. Amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam vitu vingi amevikataza, lakini hapa sisi tunachokitaka ni ile mwisho aliposema wala tasalul mar'atu talaqa ukhtiha, wala asiombe mwanamke talaka ya mwenzake. Yani yeye ni mke, kuomba talaka mwenzake afanye nini? Aachwe. Kama hivyo nilivyosema, anaweka sharti, bwana nioe, lakini ukinioa tu yule mke wako umuache. Ukinioa yule mke wako baada ya miezi mitano umuache. Kwa hiyo hili Mtume sallallahu alayhi wasallam amelikataza kwa ushahidi wa hadithi hii ya Abu Huraira radhiyallahu anhu. Lakini pia vile vile kama ikitokea mfano mwanaume ameweka sharti, sharti aliloliweka isqatu haqqin min huquqi almar'a, ni kuidondosha au kuiacha haki miongoni mwa haki za mwanamke. Mfano mwanaume anataka kuoa, lakini kwa sharti anasema an la mahra laha, asimpangie mahari, yani amuoe bure tu bila mahari. Bwana mimi niko tayari nikuoe, lakini bila mahari. Au la nafakata laha, bila ya huduma. Mwanamke akafanya nini? Kwa sababu pengine ana hamu ya nani, ana hamu ya ana shauku ya ndoa, akaamua kukubali kwamba sawa nioe bila ya nini? Bila mahari. Sawa nioe lakini usifanye nini? Usinihudumie. Hapa tunasema an-nikahu sahihun wa shartu batil. Ndoa hapa itakuwa ni sahihi, lakini sharti ni nini? Ni batili. Maana yake ni kwamba ikitokea mwanaume anamwambia mwanamke ni kuoe lakini bila mahari, wakakubaliana wakaoana, asije akafikiri kwamba ndio amefanya nini, amepatia. Hajapatia. Maana yake atalipa mahari kubwa,